Sekondari kidato cha sita, ni scout member wa Umbwe Sekondari. Tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba huu wa scout mwenzetu, mwanafunzi mwenzetu wa Umbwe Sekondari. Tunamwombea safari njema na Mungu aweze kumpokea huko anapoenda katika safari yake ya milele. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Alishawahi kujiunga mara ya kwanza kabisa kwenye scout, lakini hakuwahi kuja mazoezini. Ila baada ya kutangazwa tukio la jubilei la miaka 75 ya Umbwe, scout kama kikundi kimojawapo kilitakiwa kufanya mazoezi ili waweze kuonyesha onyesho lao siku hiyo ya jubilei. Sasa Jumatatu yake ya tarehe 12 ndio tulikuwa tunaenda mazoezini ili kuweza kufanya mazoezi ya kile ambacho tunaenda kuonyesha. Siku ambayo naenda mazoezi, kabla kabisa kufanya mazoezi lazima tufanye warm up, kuchangamsha mwili kwa kukimbia. Kwenye kukimbia muda sio mfupi akaishiwa na nguvu. Alivyoishiwa na nguvu tukajitahidi kumfanyia huduma ya kwanza na baadaye tukamwosha kituo cha Umbwe Dispensary, kituo cha afya. Na hapo ndipo umauti ulipomkuta.
Mwalimu Rashidi Rashidi ni mratibu wa maafa na majanga wilaya ya Moshi Scout. Tumepokea kwa masikitiko sana msiba wa scout mwenzetu kijana wetu Thomas, na kwa kweli kama scout wa wilaya ya Moshi na Moshi Manispaa tumeamua kuja kuungana naye pamoja kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Tunashukuru sana vile vile wadau wengine waliotuunga mkono katika hili, na mmeona hapa scout wapo wa kutosha kutoka wilaya yetu ya Moshi mjini na Moshi Manispaa, ili tu basi wamwage scout mwenzao. Tunashukuru sana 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 kwa wale wote waliotukimbilia sisi kama scout, kama chama cha scout. Hatuna la kusema, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu wanasafiri, basi wasafiri salama na safari yake iwe kweli, tuseme tu Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Ni Mrutu, ni afisa udhibiti ubora wa shule kanda kaskazini mashariki, tukihudumia mkoa wa Kilimanjaro na Tanga. Nimekuja kumwakilisha mdhibiti mkuu bora wa shule kanda. Tumepokea kwa masikitiko sana msiba wa mtoto wetu, kijana wetu, mwanafunzi wetu ambaye tumempokea hapa siku chache. Kwa kweli limetusikitisha, lakini habari za Mungu ni nzito zaidi. Sisi tunaweza tukawa tumempenda, lakini Mungu akawa amempenda zaidi. Basi ndio yametokea haya. Tunaendelea kumrejeshea Mungu utukufu kwa hili. Si rahisi kibinadamu, lakini basi tunaendelea tu hivyo kulipokea. Sana sana tunachozidi kuomba ni yeye atusaidie sasa na sisi tuweze kuzihesabu siku zetu ili tuweze kujipatia mioyo ya hekima na hatimaye tukatimize yale makusudi yake ya kutuleta hapa duniani.
Lakini baada ya kukimbia kwa muda mfupi, ghafla alisikia kuchoka na kupelekea kudondoka chini, na wanafunzi wenzake walitoa taarifa kwa mwalimu wa afya aitwaye Ali Mwalimu, ambaye naye alichukua jukumu la kumpeleka kituo cha afya Umbwe kwa matibabu. Kwa hiyo taarifa awali, kwa sababu lazima afanyiwe postmortem, lakini taarifa za awali inaonyesha marehemu alipata mshtuko wa moyo. Kwa hiyo mwili ulihifadhiwa hospitali ya Mawenzi kwa uchunguzi zaidi.